Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye habari zetu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2025 kabisa. Tumekuandalia habari kwa wingi sana, ikiwa ni mwanzo wa mwezi kabisa wa tatu ambapo umeanza na matukio mengi sana ambayo tumekuandalia pale bado Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pale ambapo bado matatizo, vita, changamoto vinazidi kuripotiwa hapa na pale. Karibu sana channel ya Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza, endelea kusabone ili uwe unazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel yako pendwa ya Muteba TV. Lakini leo tuna habari nyingi, tukianzia Bukavu afu tutaendelea na mambo mengine. Fasi zingine ni nyingi sana ambazo tutakwenda kuambia, ikiwemo Walikale na maeneo mengine. Kama unaona picha ambayo nimekuwekea hapo ni Bukavu. Vijana ambao wanatekwa wanazidi kwenda kuchimba mandaki, wanakwenda kuchimba mandaki wao, mandaki za M23, alafu baadaye wanakaa mle, wanadundikwa mle na wakizidi kuchimba mandaki. Hao ni vijana wa Bukavu ambao kabisa wako maeneo mbalimbali. Nilikwambia channel ya Muteba TV ni channel ambayo inakutafutia habari ambazo ziko kwenye machimboni. Kama hii habari ya kwenye machimboni kabisa, ndiyo habari ambayo tutakwenda nayo katika siku ya leo, lakini pia tutagusa habari zingine zinazopatikana maeneo za Walikale pale ambapo wazalendo wamefanya kazi nzuri sana, na ikiwezekana muda sio mrefu Walikale inakamatwa yote, inazingirwa, kwa sababu maeneo mengi ya vile au ya Walikale Centre ishadhibitiwa tayari na wazalendo. Lakini kuna habari zingine zinazoendelea kusikika kwamba wanajeshi wa Israel tayari wapo kwenye mji wa Walikale. Ndio habari ambazo tunazo hizo, tutakwambia kwamba wanajeshi hawa wa Israel wameshaingia Kongo na tayari wako kwenye maoperation. Ndio habari ambazo zimetukuta kabisa hapo, lakini tutakwenda kuchambua inakuwaje wanajeshi wa Israel waweze kuingia DRC. Inawezekana Marekani ameanza kazi zake sasa. Kwa hiyo ndio bado tunazidi kusogea na habari hizi, tutaenda kuchambua habari hiyo kwamba tayari wameingia, lakini wako upande wa wazalendo wanapigana kama vile ni wazalendo maeneo yale, na ndio maana mashambulizi mbalimbali yaliyofanyika majuzi na kukamata mji wa Walikale sehemu kubwa kubwa, kwamba hata jeshi la Israel iko mle ndani. Umeweza kuona wazungu ndani ya jeshi la wazalendo maeneo yale. Kwa tutakwenda kuchambua habari hii kwa undani kabisa. Kama unavyotujua sisi channel ya Muteba TV, tutakwambia kila ambacho kinaendelea, lakini tutatoka hapo tutagusia pale kwenye mji wa Uvira pale ambapo bado mabishano makali yanaendelea kati ya FARDC pamoja na wazalendo. Mabishano hayo bado yanaweka watu utofauti mwingi sana ambao hawajaelewa kabisa kile ambacho kinachoendelea maeneo yale ya Bukavu. Lakini maeneo mengi sana za Walungu, maeneo za Makamanyola kumeonekana kumepoa, hakuna masasi inayopigwa kabisa maeneo yale. Ukimya umetanda sana, hakuna wanaoshambulia pande zote. Ukimya umetanda kabisa maeneo yale. Tutakwenda kuchambua tujue kinachoendelea ni kipi maeneo yale, kwa nini kumekaa kimya wakati watu wengi wanahitaji wazalendo waingie Bukavu. Kuna mdudu gani tayari umeingia kwenye wazalendo? Kwa sababu tangu walikuja ni wengi, bado hawajaingia maeneo ambapo watu wengi wanahitaji waingie kwenye mji wa Bukavu. Watu wengi wanatupigia masimu, wanatuuliza na kuwaje, tumechoka bwana, wazalendo bwana hawataki kuja. Tutakwenda kuambia kile ambacho kipo ya. Kwa hiyo kaa pamoja na sisi tutakwambia. Lakini maeneo zote za Ijwi kumebaki kimya kabisa. Kumebaki kimya, hakuna mwanajeshi yoyote, ni wa serikali ni M23. Pale panatulia kwa sababu kile kikosi ambacho kilikuwepo cha wazalendo kimeweza kukimbiza M23, kwa sababu ni kikosi ambacho kilikuwa kinafanya kazi na nyoka. Na watu wengi wanasema wale wazalendo ambao wameibuka pale maeneo yale, vile vikosi vya nyoka viingie Bukavu jamani, na viweze kufukuza tena M23, kwa sababu wamewafukuza pale na waendelee kuwafukuza maeneo mengi kama vile Katana na maeneo mengine mbalimbali. Hizo ndio taarifa ambazo tutakwenda kuzungumza kwenye siku ya leo. Lakini pia hata Goma tutakwenda kugusia tena na Goma, wale ambao wanazidi kulalamika. Lakini tutaingia pia Ituri kule ambapo kumeonekana kwamba vikosi vipya vya wazalendo bado vinazidi kufanya kazi nzuri sana maeneo yale kwenye Ituri. Lakini maeneo ya Lubero kote wazalendo wapya wameweza kuonekana na wanakwenda kuungana na wenzao kwenye mji wa Walikale pale ambapo wazalendo wanazidi kuwasha moto, serikali inazidi kubomoa, inazidi kufanya kazi nzuri sana kwenye uwanja ule wa vita upande ule. Lakini pande ambazo zimebakia kama vile kuna shida ni pande hizo kabisa ambazo zimebaki ni za Walikale, lakini Hawa wa M23 wamesogezwa mbali kama kilometre 15 kabisa, mbali mbali kabisa, wamesukumwa na wametolewa kwenye mji wa Walikale. Tu kwa kusema kifupi ni kwamba Walikale iko kwenye mikono ya wazalendo kwa sasa. Walikale iko kwenye mikono ya wazalendo kwa sasa, kwa sababu kipigo ambacho walikipigwa juzi na jana hakiko kipigo cha mchezo. Lakini pia watu wengi wanahitaji kipigo hicho kiendelee mpaka mwingie Masisi na mwende mkagomboe Goma, kwa sababu wazalendo ambao wanapaswa kugomboa Goma ni wale ambao watatoka kule Walikale na kuteremka pale mpaka Goma, mpaka maeneo yale. Lakini watu wengi wakiwa wanasema hivyo kwa sababu ukiangalia wazalendo M23 wengi sana ambao walikuwa maeneo huku Bukavu nini na nini wamejitoa kwanza, na ndio maana Bukavu iko wazi, na ndio maana vijana wako pale wanafanya maandamano, wanafanya kila kitu. M23 pale ni wadogo, wameenda kuwekeza nguvu upande wa Walikale kwa sababu waliona pande za huku kwenda Uvira hapa kumekuja kushindikana, na ndio maana wanajieleza kule. Tunaanza habari zetu kamili kwenye mji wa Bukavu. Vijana wengi wao ambao wanatekwa na wanakwenda kufanyishwa kazi ngumu, kazi ngumu sana M23, kazi ya kuchimba mitaro. Wanaposema mitaro maanake ni mandaki, yale mandaki ambayo wanajeshi wao wanajificha. Kwa hiyo kazi kubwa wanayofanya kwa hayo mapori yote ni kuchimba mitaro, wanachimba yale mandaki za wanajeshi. Sasa wanabaki kuna, nafikiri nikuwekea picha hapo mwanzo, nafikiri kama hujaiona vizuri utaweza tena ukarudi na ukakwenda kuiona, lakini pia nitakuwekea tena humu ndani humu katikati ya matangazo hapa nitakuwekea hizo picha na utakwenda kuziona. Vijana wanakwenda kuchimba mandaki au mitaro za wanajeshi, lakini pia wanabaki mle, mvua inanyesha na wanyeshea mle, wanahangaika na njaa, wanahangaika na kila kitu maeneo yale. Kwa wanalundikwa kabisa kwenye mitaro, wanaikala mmo na wanazidi kuchimba mitaro hiyo na majembe na nini, ili mandaki za M23 wao hawachimbagi tena, hawafanyi tena kazi. Au vijana ndio wote wanao wanatekwa, wengine wanakwenda kule, na wengine ambao ana bahati mbaya anakufa namna ile. Lakini siku ya leo wameweza kuua kijana mwingine pale kwenye mji wa Bukavu. Nafikiri picha yake tutakwenda kuipandisha hapa kama hatutasahau, lakini tutaiweka. Amepigwa masasi na kufa hapo hapo na wazazi wake kuachwa na kupigwa mapanga za kichwa. Siku ya leo tumeweza kupata taarifa hizo mapema asubuhi, lakini pia ikabidi tuje tutengeneze tu muda huu. Kijana ule ngoja tuwekee naye hapa ili uweze kumuona. Wameweza kwa sababu yeye picha yake sio ya maiti, ni bado mzima. Tukikea picha yake amekufa, lakini kuna matangazo mengine ambayo yanaendelea pale Bukavu. Kuna watoto wameweza kupotea, lakini pia tangazo hilo tutakwenda kulitoa hapa kwa sababu yeyote atakayemuona mtoto ule aweze kutafuta channel ya Muteba TV, namba tutaweka hapo, alafu tutatafuta wazazi wake watakwenda kuonekana. Hebu tazama kwanza hawa ambao walifariki na wale ambao wamepotea hapa, tutakuja kurejea. Naam, baada ya kuangalia hawa ambao wamepotea na wale ambao wamepoteza maisha, lakini waliopoteza maisha ni wengi sana kwenye mji wa Bukavu. Hatuwezi tukaweka picha zao kwa sababu wengine ni maiti, hatuwezi kuweka hapa. Tumeweza kuweka tu wale ambao bado ni unakuta picha zao ambao bado hawajakufa ndizo ambazo tumeweza kuweka, lakini wale ambao wamekufa Mungu aweze kuwasaidia pia mahali ambapo wamekwenda. Lakini na hao watoto wao hawajakufa bado wapo, lakini yote atakayewaona hao watoto basi ni wawili, mnaweza mkatujulisha kama channel ya Muteba TV. Tangazo hili limetoka kabisa moja kwa moja kutoka kwenye mji wa Bukavu. Mama yake iko pale, anahitaji hao watoto waweze kuonekana. Lakini tunachana hiyo habari za Bukavu na vijana ambao wameweza kujitolea na kuonesha nguvu na kuonesha uwezo wa kwamba wao hawahitaji kabisa M23 maeneo yale. Lakini Walungu pia vikosi vya M23 ndio vimeweza vimetoka Bukavu, wengi wao wameenda kuweka kambi zao pale Walungu, wameweka nguvu kubwa sana pale Walungu ili sasa wazuie wazalendo wasiingie Bukavu. Lakini sio vikosi vingi, vikosi vingi vimeweza kuama na kuondoka kabisa kwenda upande wa Walikale. Lakini pia ngambo za Walikale, tunawaletea habari za Walikale zile ambazo zinaendelea kwa sasa ni kwamba Walikale Centre ni wazalendo ndio wanapatikana kwa sehemu kubwa sana. Wanapatikana kwa sehemu kubwa kwa sababu waliweza kufurusha M23 kwa mapambano ambayo yaliendelea kwenye mji mkubwa sana. Au wazalendo hawakujali. Hawakujali kwamba walisema hivi bilikwenda, serikali ilisema tusubiri tufanye hivi, walipiga na kuchukua sehemu kubwa. Tunaposema sehemu kubwa unaelewa sehemu kubwa. Wanaweza kupigana kwa kile kilima ambacho kinaitwa Kilima Mika pale.
Kile kilima waliweza kukichukua na kugomboa, na sehemu kubwa kabisa ya maeneo ya Walikale inadhibitiwa na wazalendo, na M23 wengine wao waliweza kupigwa kutoka, walienda mbali sana kutoka kabisa maeneo yote ya Walikale, karibuni kilomita 15 na Walikale, lakini kumebakia tu vikosi vidogo ambavyo bado vinapambana na wazalendo, na wazalendo hawajadhibiti mji wote wa Walikale, hawajadhibiti kwamba 100% no, bangali ma 80% donc ndo wanadhibiti maeneo yale, lakini 20% inabakia ni ya wale M23, lakini kwa uwezo wa Mungu pia wataweza kugomboa maeneo yale, na nafikiri wakigomboa wataendelea. Tuliwagusia habari za Israel, wanajeshi wa Israel kwamba wameshadema kwenye uwanja wa vita wakiwa wanapigana kwa upande wa wazalendo. Hiyo ndio habari ambayo tumeweza kuwaibia, lakini bado tunaifuatilia kwa undani sana. Unajua sisi tunazoea tukipata taarifa kama hii huwa tunakuja kuhakikisha na video, habari imetufikia sawa kwamba wanajeshi wa Israeli wameshaingia Kongo na hivi wako napambana, na ndio maana wazalendo walikamata Walikale. Watu wengi wanaongea hivyo, lakini sisi kama Muteba TV tutakuja kukuambia kile ambacho kipo baada ya sisi kufuatilia kama channel ya Muteba TV. Sitaki kupata message kwamba oh, bazungu hatujabaona au bako wapi. Nakwambia tunafuatilia, habari ishafika kabisa, ishatufikia sisi kama Muteba TV, lakini sisi bado tunafanya uchambuzi na utafiti. Lakini habari zingine ambazo ziliweza kuvuma za uongo kwamba huyu general ambaye yuko hapa, ambaye generali huyu kwamba amefariki, amefariki generali huyu ambaye yuko hapa, je, amefariki au yupo? Ngoma Nzito, watu wanaweza kusema Ngoma Nzito amefariki, Ngoma Nzito amefariki, na habari hizo zimeweza kutembea sana kwenye ma TV mbalimbali. Sisi kama channel ya Muteba TV tuliisikia tukaona hapana, hapana, huyu mtu, huyu mwamba, huyu ni mwamba, hawezi kafa ovyo ovyo namna ile. Waliomuua ni wanani, na tunahitaji tuone maiti yake. Hatukupandisha hizo habari sisi, lakini vyombo vya habari vingi viliweza kusambaza kwamba Ngoma Nzito. Hapa unaona kuna majenerali mawili, huyu mwenye na mic mikononi, labda watu watakuja ku confuse hapa. Huyu mwenye na mic mikono, huyu ni ndo anaitwa Yakutumba. Huyu mwingine ambaye nimeweka hako kalama karuje ka msalaba, huyo ndio mwenyewe alisema kwamba alikufa, ambaye ni Ngoma Nzito, kitu ambacho si kweli kabisa. Watu waliweza kusambaza habari za uongo, na ndio maana sisi kama Muteba TV tulibakia tukasema hapana, huyu mtu kama amekufa lazima tuone maiti yake, lazima tukamate picha. Tulituma watu wetu walifanya utafiti au walifuatilia sana, hawajaona mwili wake, na yeye yupo, ashatoa voice yake na amezungumza akasema yeye yupo na hawezi akafa ovyo ovyo, kwa sababu wanapokuambia ni Ngoma Nzito ni nzito, yupo. Kwa hiyo wale ambao walisambaza zile habari wote ni waongo kabisa. Tuliwaambia channel ya Muteba TV ifuatilieni sana, kwa sababu itazidi kukupa habari ambayo ina uhakika. Kama tutakuwekea video, tunakuwekea picha ya mtu alali maeneo yale, ili uzidi kupata habari ambazo zipo na uhakika maeneo haya ya channel yako pendwa ya Muteba TV. Tuendelee na habari zetu katika siku ya leo. Tunakimbilia kabisa kwa sasa, tunamalizia habari yetu kwenye maeneo za Ijwi, pale ambapo kumeonekana ukimya upo mwingi sana kwa sasa, ambapo hakuna M23 maeneo yale baada ya kushambuliwa na vikosi vya nyoka maeneo yale. Wengi walipandisha habari wakasema, oh, hakuna nyoka, hakuna chochote, walitoka tu, walienda tu Walikale kwenda kuweka nguvu upande ule wa Walikale. No, alitoka pale kwa mbio sana, kwa uwezo wa nyoka ambayo ilikuwa pale inawashambulia, ndio maana walikimbia Ijwi, na sijui kama watarudiaka pale Ijwi maeneo yale. Ilikuwa tuna wanata wao na wanafariki. Kwa hiyo Ijwi nzima hakuna M23, bali kumebaki ni raia, hakuna ni jeshi la serikali ni nini, imebaki hivyo tu. Ndivyo habari ya pale ilivyo. Lakini habari zingine zimeweza kuripotiwa hapa, ndege za jeshi za FARDC zimeweza kuonekana kwenye anga ya Minova. Ndege za FARDC zimeweza kuonekana kwenye anga ya Minova. Minova hazikushambulia bali zimepita maeneo zote za Minova kuangalia namna gani ya kufanya kazi. Lakini wengi walisema kwamba walishambulia. No, hawakushambulia Minova, bali ndege hizo zimeweza kupita angani na kuangalia. Hatujui kama zilikuwa zinafuata nini, lakini kama channel ya Muteba TV Tutazidi kufuatilia habari hizi, tutakuja kukwambia kama unavyotujua sisi ni wazee wa mavideo. Wazee wa mavideo lazima tukuwekee ka ushahidi pale ili upate kuelewa kile ambacho tunachokizungumza. Kwa hiyo ndege hizo zimeweza kupiga patroli maeneo yale yote, zimetoka Kisangani moja kwa moja na kuingia mazingira hayo, na pia zilishambulia tena Walikale sana, na hizo ndege zilifanya kazi kubwa sana pale Walikale mpaka kumfukuza M23. Haikuwa mchezo, haikuwa mchezo maeneo yale, na kufukuza 15 kilometre na maeneo yale. Bana mboka awa tozoloba kaka awa makambo na biso ya mboka, batu nyonso bazolanda biso baza na poto, ba diaspora bino boza kuna bolandaka biso chaîne na biso ya Muteba TV. Bamosusu baza na Kisangani, bamosusu baza na Lubumbashi, bamosusu baza na Bukavu, bamosusu baza na Goma, bamosusu baza na Afrique du Sud, bamosusu baza na Tanzanie, bamosusu baza na Amerique, bamosusu baza na Australie. Bato ebele bazolandela chaîne na biso ya Muteba TV. Banda kolandela chaîne oyo po epesaka nde basango ya solo. Basango ya solo nde topesaka awa. Bato mosusu bazolobaka tobanda koloba kaka na Lingala. Awa soki olingi toloba minoko nyonso tokoloba kaka, problème eza te. Toza ba Congolais, minoko nyonso tozoyokana. Soki kaka tolobi ka Lingala, bato nyonso bakoyoka. Ata tolobi Tshiluba bakoyoka, Lingala bakoyoka, Français bakoyoka, ata Swahili. Mais chaîne na biso oyo tozoloba nde Swahili. Mais tokobongisa moto mosusu oyo akobanda koloba minoko mosusu, nde tokosala ndenge wana. Kwa wale ambao kusikia lugha hiyo ya Lingala ni kwamba tumesema watu wengi wanasema kwamba tuanze kuongea Lingala. Ni kweli Lingala pia ni nzuri, lakini tutakuwa tunafanya vipindi pia vya Lingala vitakuwa vinapanda hapa, kwa sababu ukiangalia kuna watu wengi hawajui Swahili au Kiswahili wanatufuatilia, lakini pia tutakuwa tunaangalia namna gani ya kuchombeza na Lingala pia. Taarifa za habari tutakuwa tunaboresha pia na za Lingala hapa hapa na Francais na lugha zingine. Kwa tunavyozidi kukua tutazidi kutengeneza channel yetu au chaîne yetu ya Muteba TV. Tunakimbilia sasa habari zetu kwenye mji mwingine wa Uvira, pale ambapo FARDC bado hawaelewani kabisa na wazalendo maeneo yale, huku FARDC wakishambulia shambulia ngome wakizidi kushambulia ngome za wazalendo, kitu ambacho wazalendo hawajakipenda. Na Mzee Yakutumba ameweza kuzungumza mambo mengi sana, na akasema kwamba watu ambao wanapenda kushambulia wazalendo, yeye kwake naona moja kwa moja ni adui, kwa sababu kama wewe unapenda kupigana na una nguvu ya kupigana, nenda Bukavu kukomboe Bukavu. Kwa hiyo masuala ya Uvira, kukufia Uvira, wanajeshi wa FARDC mwanze kufia Uvira na mlikimbia Uvira, acheni wazalendo maeneo yale. Kongo nzima, dunia nzima inaangalia mzalendo anaongea nini, anafanya nini. Lakini jambo linalosikitisha na kushangaza ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haionyeshi cheche zake kwa wazalendo, haionyeshi kabisa. Na tufafanue hili jambo, watu wengine wanasema kwamba wa FARDC ambao walikimbia kwenye uwanja wa vita ndio wanapewa dola 500. Hapana, sio wale. Maswali yao nimeweza kuyapata sana. Ni kwamba wale wanajeshi wanaotoka kwenye uwanja, ambao wanatoka kwenye mafunzo, wanatoka kufundishwa, basodao ya sika bao bazokota na bao bazobima kuna baye kotona nam basoda nyonso wana bazobima kuna kobima kuna na esika na bango koya kotona este nde bazopesa bango $500. Ndenge wana baoyo nyonso ya sika bao bazobima kuna na bakamina, bale wote ambao wanatoka Kamina na wapi kwenye uwanja kwenye mawanja mbalimbali za mafundisho, wale ambao wanaingia vitani ndio wanaopewa dola 500 au $500. Lakini hao ambao walikimbia kwenye uwanja wa vita sio ndio wenyewe wanapewa zile hela, hapana. Na sio kila mwanajeshi anayepewa zile dola 500, ni wale ambao wanakuja kwenye uwanja wa vita tu, wale ambao wamejisajili na ni wapya ndio wanaopewa zile pesa. Lakini pia wanajeshi wengine wazee bampaka nyonso bazobimisa bango na msala ya soda, bale wazee bote wale wazee wanawatoa kwenye uwanja wa kivita. Maanake mtu ashapitisha miaka ameshazeeka, lakini bado anataka kushika bunduki, wale wote wanatolewa kwenye waskari. Ni muda wao wa kustafu, wanasajili vijana ambao wako na nguvu kubwa, ambao wanaweza kugombania kushika mage na kupambana. Kwa wale wote ndio wanaingia kwenye uwanja wa vita. Channel ni Muteba TV, endelea kusabone kwa sababu hapa ndipo tunapokupa habari zote zinazopatikana este.
Este na biso makambo nyonso oyo ezoleka na Este totiaka ngo awa na chaîne na biso ya Muteba TV. Bobanda kolandela na chaîne na biso oyo po ete eza chaîne ya bazalendo, tobimisaka biloko nyonso oyo ezoleka na Este, Nord Kivu na Sud Kivu. Chaîne yetu ni Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment. Tutazidi kukutana tena kwenye habari zingine. Tutakimbia moja kwa moja kwenye mji wa Baraka pale ambapo wasiwasi unazidi kuonekana na masasi inazidi kupigwa, wezi wanaiba, wanapiga masasi usiku. Lakini hiyo hali moja inaonekana tena Bukavu, wanaopiga masasi usiku ni wezi wanaoiba, na ndio maana wakiwashika wanawachoma, wanawachoma, wanawakatakata huko hadharani. Ni wanaosumbua sasa hivi ni wezi. Lakini Goma ni muda mrefu wa kujasikika risasi, lakini vijana wanazidi kupotea, vijana wanazidi kupotea. Habari kuu asubuhi ya leo kwa wale ambao wako Marekani na jioni au mchana ni kwamba Walikale inadhibitiwa sana na wazalendo. Walikale Centre inadhibitiwa na wazalendo sana sana maeneo yale, na M23 hawapo kabisa, wamekimbia mbali. Hawapo kabisa, lakini wamebaki wadogo maeneo mbalimbali za Walikale. Sabone, tukutane tena panapo majaliwa. Chao.